Naam, shukran sana Wahongo. Mtazamaji, tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali ni kuwa shughuli za masomo katika baadhi ya shule zilitatizika leo kufuatia mgomo ulioitishwa na chama cha walimu wa sekondari na vyuo, yani KUPPET. Haya yanajiri wakati ambapo chama cha kitaifa cha walimu kimefutilia mbali mgomo wao, nacho kile cha KUPPET kikishikilia kwamba serikali haijatekeleza matakwa yao. Hata hivyo, waziri wa elimu Julius Ogamba amewasihi walimu kurejea kazini huku tume ya kuajiri walimu ikishughulikia malalamishi yao. Mengi zaidi na mwanahabari wetu Fredrick Parsayo.
Kimya kikubwa kilitawala shule ya Bomu iliyoko kaunti ya Mombasa bila kuwepo kwa shughuli zozote. Idadi ndogo ya wanafunzi ikishuhudiwa huku muhula watatu wa masomo ukitarajiwa kuanza. Ni hali inayotokana na mgomo wa walimu ambao ni wanachama wa chama cha KUPPET ulioanza leo.
Mtoto akiwa nyumbani kusoma ni ngumu, unaona eh? Hawezi. Afadhali angekuja skuli, hata angekuja wote shule, wale walimu wako hapa wa BOM labda wangefanya some revision na wao.
Katika kaunti ya Baringo walimu waliandamana wakitaka tume ya kuajiri walimu kutekeleza mkataba wa makubaliano.
We want the full implementation of the CBA.
Yes.
Yes. We want all intern teachers. And the most unfortunate part is our CS is saying there is no money. MPs say that we are placed in the budget. Who is fooling who?
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Kakamega huku walimu wakishikilia kuwa mgomo huo utaendelea.
The government has refused to give teachers what is rightfully theirs. We have come to demand that the government must be able to respect a CBA that is actually law on its own.
Kule kaunti ya Embu, katibu mkuu wa chama cha KUPPET tawi la kaunti hiyo Jacob Karura aliwaonya walimu dhidi ya kususia mgomo.
Serikali tumejaribu waangalie matakwa yetu, lakini walitimiza jambo moja peke yake.
Tume ya TSC nayo ilishutumiwa kwa kuwatishia walimu.
TSC did not even want to go through the list of our demands. And now that is why we voted in the National Governing Council 100% to go for industrial action.
Solidarity forever. Hali ilikuwa si hali katika kaunti ya Machakos baada ya walimu zaidi ya 4,000 kujiunga na mgomo huo wakitaka mazingira salama ya kikazi. Shughuli za masomo pia zilisitishwa katika kaunti ya Siaya baada ya walimu kuitikia wito wa chama cha KUPPET wa kugoma.
But because our sister union has bowed out of the fight, KUPPET remains to continue with the fight.
Waziri wa elimu hata hivyo amekitaka chama cha KUPPET kusitisha mgomo, akihoji kuwa matakwa yaliyosalia hayafai kutatiza shughuli za masomo.
9 of them are administrative. The main demand that was there relating to the payment of their salaries that is under the CBA has been done and the resources have been released. So what we've advised them that these administrative decisions, administrative issues, they need to sit down with TSC as the teaching is going on for them to be resolved.
Ogamba aliyasema haya alipozuru shule ya msingi ya Lenana iliyoko kaunti ya Nairobi. Parsayo Fredrick, Darubini.